Na atom kuivunja ni kazi. Ukiivunja atom unahitaji nguvu kubwa sana. Ndio maana tunasema kuna ile bomu, tunasema bomu la atom. Walipotengeneza wanasayansi kutumia bomu lile la atom liliua watu wengi sana kule Japan, kwa sababu atom ina nguvu sana kuivunja. Lakini sasa tuna bomu la nuclear, kwa sababu ndani ya atom kuna nuclear na electron, na inahitaji nguvu kubwa sana kuivunja hiyo nuclear. Lakini kwenye atom kule, pamoja na kwamba kuna electron, kuna kiini kinachoitwa hicho nuclear. Lakini kitu kikubwa na cha ajabu sasa, ukiweza kufika kwenye atom, yani kuna nafasi tu, kuna utupu tu kwa zaidi ya asilimia 99. Kwa hizo elektroni pamoja na atom vyote vinaonekana kama ni nafasi tupu. Kwa hiyo mwishoni mwa siku, wewe pamoja na kwamba umetengenezwa na hizo atom tunazosema katika level ya chini, ukienda bado ukivunja humo ndani unakuta kwamba hamna kitu, kwa sababu hizo elektroni ni kama hazina uzito wa namna yoyote. Ni kama unavyoona mwanga. Mwanga ukiuangalia kwa namna moja unaona kama vipande vidogo vidogo sana, lakini mwanga ukiuangalia kwa upande mwingine unaona mawimbi. Kwa ndani ya atomu hivyo vidogo vidogo sana hivyo, ndani kuna electron. Elektroni zinazunguka ile kitu tunasema nuclear, na ndani ya nuclear hamna kitu. Sasa kitu chochote kinapozunguka kinafanya mawimbi, tunasema kina vibrate, na kitu ambacho kina mawimbi ni nguvu ya namna fulani. Kwa binadamu, pamoja na kwamba ni atom na vitu vyote unavyoviona, pamoja na kwamba ni vimetengenezwa na atom, kila kitu, mpaka hewa, mpaka bakteria, vitu vingine hata hatuwezi tukaviona, lakini bado ndani kabisa sisi tumeumbwa na elektroni na protoni na neutroni, ambavyo hivyo vitu vyote kwa sababu vinazunguka, viko katika vibration, ni nguvu tu. Kwa hiyo katika kujitambua kwanza, ningependa nitaelezea baadaye ni kwa namna gani hivi vitu vinatufanya tutofautiane, lakini kitu cha kwanza ambacho mtu anapaswa atambue yeye, hata kama anatofautiana na mti au na television au na kitu chochote, lakini katika level ya chini kabisa, kila kitu ulimwenguni kimetengenezwa na atom na electrons. Kwa hiyo wote tuko katika field moja. Sasa mtazamaji unayenitazama, kama unataka kuimarisha imani yako kwamba vitu hivi viliumbwa na muumba kwa kuchukua vitu labda udongo na kumfinyanga binadamu, then unaweza ukawa unazungumza kwa uhakika ukiwa unathibitisha ukweli, kwa sababu vitu vilivyoko katika ardhi, katika udongo, ukivibonda, ukivibomoa bomoa chini, ndio vitu ambavyo ametengenezewa huyu binadamu. Lakini vile vile hata kwenye sayari nyingine, hata kwenye vitu vya namna mbalimbali. Karibu sana. Sijui kama nimekuchanganya au nimekueleza vizuri.
I see. Hapana, nimependa sana jinsi ulivyokuwa unatuelezea kuhusu mwili kutengenezwa na hizi atoms. Umetupa kidogo ndani, umetupeleka ndani zaidi kwenye physics na chemistry, ningesema chemistry zaidi. Ningependa kujua sasa kuna uhusiano gani katika mwili na akili? Maana kumeongelea sana kuhusu mwili na je, akili kuna uhusiano gani?
Okay, Irene Veda, umeuliza swala la kimsingi sana kwamba kuna uhusiano gani kati ya akili na mwili. Na mimi ningependa kukuhakikishia kwamba kinachotofautisha mtu mmoja na mwingine ni akili. Sasa swala la kimsingi labda, je, akili ni nini? Kama nilivyosema, tunafanana viungo vyote. Hata ubongo wangu ukiupasua ukaangalia ndani na ubongo wako, vyote ni sawa. Sasa akili ni nini? Na mimi naweza nikaenda hapo tu tena, sio akili tu, hata mawazo. Mawazo yangu mimi na mawazo yako wewe yanatofautiana. Sasa nini kinatofautisha watu? Sisi kama wanadamu tuna ubongo, na huu ubongo unatumika katika kuendesha mwili wetu. Irene Veda, unaniona, mtazamaji wetu anaweza akaangalia runinga kwa sababu anaangalia kwa macho, ubongo unatafsiri. Tena anasikia sauti Na masikio yanatafsiri. Unaweza ukanusa harufu, unaweza ukagusa, au sio? Na unaweza ukalamba kitu. Hivyo vitu vyote ni vitu vya utambuzi ambayo akili ya mtu yoyote inaweza ikatambua. Lakini pia tuna ubongo mwingine ambao unahusika na vitu ambavyo sio vya utambuzi, ambavyo wala wewe hujui kuwa vinaendelea. Moyo wako unadunda wala hujui, si ndio? Tena unapumua wala hujui, au nakosea?
Kweli.
Tena usiku wakati mwingine unalala wala hujui. Wewe unakuwa, ulizaliwa, ulikuwa mtoto mdogo, unaendelea kukua mpaka sasa hivi wala hujui. Kuna akili nyingine au ubongo mwingine ambao kazi yake ni hiyo.
Subconscious.
Hiyo tunasema ni unconscious mind. Kuna conscious mind ambayo ni akili ya utambuzi na unconscious mind ambayo ni akili inayofanya kazi bila wewe kutambua.
Kujua.
Sasa kuna kitu ambacho tunasema ni akili ya ndani au subconscious mind. Subconscious mind hii kisayansi imegundulika kuwa ni nguvu ya namna fulani. Si unakumbuka tumesema sisi ni nguvu vile vile, na hizi nguvu ziko za namna tofauti, lakini hii nguvu ambayo mimi sijui inatoka wapi, kwa sababu katika viungo vya mwili hakuna nguvu. Lakini kwa majaribio mengi walioifanya wanasayansi wakagundua kwamba katika mwili wa mwanadamu na hasa katika ubongo kuna mawimbi ya namna tofauti. Mawimbi yanapotokea ina maana kuna nguvu ya namna fulani, na haya mawimbi yako ya namna mbalimbali. Kuna mawimbi ya alfa, kuna mawimbi ya beta, kuna mawimbi ya theta, kuna mawimbi ya gama na kadhalika. Na haya mawimbi yanaelezea ufikirio au ufahamu wa namna tofauti. Kwa mfano, unapokuwa unafanya shughuli zako za kawaida, mawimbi yanayotumika ni tofauti. Unapokuwa unatafakari kitu kwa kina, wengine wanasema daydreaming. Ah, bwana wewe unafikiria nini? Rudi rudi basi, unakuwa katika alfa. Lakini unapokuwa unataka kulala usiku, unapokuwa kwenye usingizi singizi fulani, unatumia mawimbi yanaitwa theta. Na unapokuwa katika usingizi mzito sana, unatumia kitu tunasema delta. Sasa basi, hii nguvu ambayo mi sijui kama ndo pumzi ambao wanasema Mungu alimpulizia mwanadamu, manake ndo ufahamu ambao una utashi, ndio huo unaokuambia wewe fanya kitu fulani, usifanye kitu fulani. Sawa? Anza kutembea, usianze kutembea. Penda kitu fulani, usipende kitu fulani. Anza kusema kitu hiki, usiseme kitu hiki. Mpige huyu, usimpige huyu. Chukia, usichukie. Furahi, usifurahi. Lia, usilie. Fanya, usifanye, na kadhalika. Hii ndo nguvu ya ajabu sana ambayo kila mtu anayo na ndo inayotofautisha kati ya mwanadamu mmoja na mwingine. Sasa hii nguvu inaonekana inapatikana katika ulimwengu huu, na hii nguvu inatokana na ule uumbaji wa asili ule nilozungumza. Kwa Mungu aliposema au chochote kilichoumba aliposema kwamba anatengeneza kanuni, kukawa na hiyo nguvu ambayo ilikuwepo toka awali, na hiyo nguvu ndio inayoumba utashi. Sasa hii nguvu, bahati mbaya au bahati nzuri, nayo ina kanuni zake, na hiyo nguvu ndiyo ambayo inatofautisha mtu mmoja na mwingine, na hiyo nguvu ndiyo inayotofautisha kati ya akili na mwili wa mwanadamu. Ndo swali la kimsingi uliloniuliza. Okay, kwa hiyo Irene Veda, kanuni ya nguvu hii ndio ambayo inatofautisha sasa kati ya mtu mmoja na mwingine, kati ya mimi na wewe. Kwa mfano, moja ya kanuni tumeshaona kila mtu ni nguvu, wote tuna vibrate, wote tuna energy katika mwili, Na energy iko kila mahali, kwa sababu kanuni za kisayansi zinasema nguvu iliyoko ulimwenguni ni ile ile. Sasa moja ya kanuni hiyo inasema hivi: kila mtu ana uwezo katika akili yake kama sumaku, lakini hii sumaku ina masharti yake. Inasema hivi, vitu unavyovifikiria sana ndo hivyo hivyo vinavyotokea. Umeshanielewa? Na hii kanuni inasema kwamba una uwezo wa kuvivuta vitu vizuri kama unawaza vitu vizuri. Tena una uwezo wa kuvivuta vitu vibaya kama unawaza vitu vibaya. Sawa? Lakini pia anasema una uwezo wa kupata kitu chochote unachokihitaji kama wewe ni mtoaji unatoa, lakini vile vile kama unawaza kupata vitu hivyo. Na hii Irene Veda haina uhusiano hata labda na utajiri wa mtu au huyu mtu ana kitu gani. Kwa hiyo kabla ya kupata kitu chochote, kwanza lazima uwe na mawazo na mtazamo wa namna ile, kwa sababu hivyo ndo vinavuta. Kwa mfano, ukitaka wewe labda kuwa na nyumba fulani, lazima kila wakati uwe unawaza kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na akili yako yote kwamba mimi nahitaji nyumba, kwa sababu akili inawaza kwa picha, haiwazi kwa maneno. Kwa hiyo hiyo picha iweke kabisa. Baadaye utaona fursa mbalimbali zinatokea zitakazoweza kuwezesha wewe kupata nyumba. Kama unawaza kuwa na gari au kuwa na kazi nzuri au shamba zuri au kufanikiwa katika mambo fulani, lazima kila wakati uyawaze katika namna ya uzuri, na utakuta kwamba unatuma nguvu ya namna hiyo, na hiyo nguvu inavuta vitu vya namna hiyo, inakupa fursa. Lakini kama wewe unawaza vitu vibaya, utakuwa hivyo hivyo. Ukiwaza kila wakati kuiba, kuwa mwizi, utakuwa mwizi. Na kwa sababu unawaza vibaya, ukiwa mwizi utakamatwa, utafungwa. Kwa ni vitu ambavyo baadaye haviji hivi hivi, vinategemea na nini unawaza. Na utavuta vitu vya namna hiyo hiyo. Ukiwa mwizi, rafiki zako wanakuwa ni wezi. Ukivuta bangi, rafiki zako wanavuta bangi. Tena kama wewe ni mtu wa Mungu, rafiki zako wanakuwa ni watu wa Mungu. Kama wewe unatamani mafanikio, rafiki zako wanakuwa ni watu wanaotamani mafanikio. Hivi vitu watu hawavijui, lakini sasa hivi sayansi imeweza ikadhihirisha kwamba mawazo yetu yanapeleka kuvuta vitu ambavyo vinafanana na mawazo. Na hata kanuni zinazozungumza kwamba chochote unachotenda ndio hicho hicho utakachovuna, kwamba ukiiba utafungwa, ukifanya kazi utapata mshahara. Huwezi ukafanya kitu fulani usipate kitu fulani. Kwa hiyo chochote unachofanya unarudishiwa matokeo. Ukifanya kitu kizuri unapata majibu ya kitu kizuri. Ukifanya kitu kibaya unapata feedback ya kitu kibaya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia mawazo yako ambayo ni nguvu yako ya asili inafanya nini, na hiyo ndio inamtofautisha binadamu mmoja na mwingine. Sijui kama nimekujibu vizuri.
Ndio, nimekuelewa. Kwa hiyo jinsi ulivyotueleza ni tabia zako za kila siku ndio hizo zinajenga njia, aidha mafanikio au
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa. Sasa kama watazamaji wengi kuna unakuwa unataka, watu wengi wanataka wafanikiwe, ila sasa hawajui njia. Nifanyeje ili nifanikiwe?
Okay. Hilo pia swali lingine la kimsingi ambalo tutakapokuwa tunafanya semina hizi tarehe 19 na tarehe 22, tumesema tunafanyia hapa Dar es Salaam hapa, na semina hizi zitafanyika kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 2 usiku. Kwa mtazamaji yeyote ambaye anavutiwa kuweza kujua afanikiwe vipi katika maisha, na wewe Irene Veda tunakualika katika semina hizi. Ni 30,000 tu, na mtu yeyote anayetaka anaweza akajiandikisha wakati wowote. Sasa wewe Irene Veda, kinachokutofautisha wewe na mimi ni vitu vimegawanyika katika sehemu nne. Kwanza, Irene Veda, wewe Ni yule mtoto aliyezaliwa akarithi tabia kutoka kwa baba na mama, babu, shangazi na kadhalika. Kwa hizo tabia ziko ndani, tunasema tabia zilizoko katika DNA. DNA baada ya seli, unakumbuka kuna vitu vinavyokutengeneza wewe, zinakuja na programs fulani ambazo zimeshakuwa programmed, nusu toka kwa baba, nusu toka kwa mama. Kwa hiyo unakuwa umerithi. Cha kwanza. Cha pili, Irene Veda huyu tunayemuona sasa ni yule mtoto wa kuanzia miaka 0 mpaka miaka 12. Irene Veda, unaweza ukawa ukumbuki wakati huo, umri huo mdogo, miaka 0 mpaka 12 ulikuwa unafanya nini? Lakini ukweli wa kisayansi unaonyesha kwamba umri huo ndo ambao umekutengeneza Irene Veda wewe wa leo. Chochote ulichokuwa unaambiwa wakati huo, ama na baba au na mama au na ndugu zako uliopo pale nyumbani, vimeenda kutengeneza mfumo wa mawazo yako ambayo yanakaa katika vitu tunaita subconscious mind. Yaani akili yako ya ndani, kitu gani inaamini, kitu gani haiamini. Nikikwambia Irene Veda wewe ni mwanaume, utabisha, utakataa. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wako wa ndani ulishasema wewe ni mtoto wa kike. Tena nikikuita jina la kiume nikasema wewe labda ni George au Hussein, utakataa wala hutoitika, kwa sababu akili yako toka ukiwa mdogo mpaka unakuwa wewe umeshakuta tayari wewe unaambiwa wewe ni mwanamke, tena umeshaambiwa wewe ni Irene Veda. Kwa yale uliokuwa unaambiwa na mama na baba na ndugu zako pale, Irene Veda wewe mchokozi, Irene Veda mimi sitaki, Irene Veda wewe mjinga, Irene Veda wewe mtoto mzuri, Irene Veda wewe una akili, Irene Veda utakuwa tajiri, Irene Veda sisi ni maskini mwanangu, hatuna chochote, Irene Veda leo tuna njaa. Katika umri huo 0 mpaka 12 akili inachukua tu.
Kweli.
Ilikuwa inachukua tu. Na kila kinachochukuliwa kinawekwa katika akili. Sasa hukumbuki, lakini vitu vyote ambavyo unavifanya leo, emotion zote, kama una hasira, kama labda wewe ni mkorofi, kama labda una upendo, kama wewe ni mpole na kadhalika, ni vitu ambavyo viliumbwa katika vitu vyote. Kama una ndoto ya mafanikio, lazima mama atakuwa alikwambia utafanikiwa tu, jitahidi mwanangu. Kama wewe umekata tamaa, basi ulikuwa unaambiwa labda bana, sisi maskini tu mwanangu, ng'ombe wa maskini hazai, maskini na mwanae, tajiri na mali yake. Chochote ulichokuwa unaambiwa, kama kizuri utakuwa mzuri na akili yako itakuwa hivyo. Kama ni vitu negative utakuwa negative. Kwa mtazamaji, ni muhimu sana hasa kwa wale wazazi kwamba umri wa miaka 0 mpaka 12 ni umri muhimu sana katika malezi ya mtoto, kwa sababu hayo ndio anamtengeneza mtu mzima wa leo. Hicho cha pili, DNA, wazazi wako wamekulisha nini hapo? Cha tatu, sasa kuanzia 12 mpaka sasa ni mfumo wa maisha unayokabiliana nayo na wanadamu wengine na jumuiya na mazingira yako. Umekutana na nini, vikwazo gani, mafanikio gani, umesoma wapi, umepitia wapi? Hivyo vitu vinakutengeneza wewe, life experience, uzoefu wa maisha. Na cha mwisho Veda, ni uhusiano wako wewe wa ndani, kati yako wewe na unachoamini ndani ya roho yako. Kama unaamini kuna Mungu, kama unaamini hakuna Mungu, lakini binadamu kwa uzoefu wetu wote tuna imani ya kitu fulani. Kwa hivyo vitu vinne nilivyovitaja ndo vinavyokutengeneza wewe, ambavyo hivyo vimetofautiana, vyako na vyangu na vya mtazamaji vimetofautiana. Kwa hiyo utagundua kwamba ili sasa, kwa nini watu wanafanikiwa tofauti? Kwa sababu hivyo vitu vinavyowapa nguvu ya kuishi, kufanya mambo tofauti, vinatofautiana kati ya mtu na mtu. Sawa? Sasa kwa wale waliofanikiwa wana historia hiyo kwamba wana vitu ambavyo ni positive au chanya. Wanaoshindwa na kukata tamaa wana vitu ambavyo ni negative. Lakini hivi vitu vyote vinavyomfanya mtu afanikiwe na huyu asifanikiwe, si unakumbuka tumesema kuna kimoja ambacho kinategemea uzoefu wako wa maisha?
Yeah.
Unayo nafasi leo hii ya kuvibadilisha ili uweze ukafanikiwa kutimiza ndoto zozote unazozitaka. Irene Veda. Tuko pamoja hapo?
Tuko pamoja.
Kwa hiyo kila mtu anaweza akatimiza ndoto zake. Na moja ya namna ya kutimiza ndoto hizi, kama tulivyosema, akili yako ni nguvu. Ina uwezo wa kuvuta chochote. Kadiri unachofikiria ndio unachopata.
Kadiri unachotoa ndio unapata. Na watu gani unahusika nao? Kwa hiyo leo hii wewe ukitaka kufanikiwa, waza mafanikio. Yaani kabisa mpaka ulali unakosa usingizi unawaza mafanikio. Tena kuwa mtu mwenye upendo, mtu unayetoa. Sio lazima utoe vitu. Lakini kanuni ya kupata ni kutoa. Kwa sababu kila unapotoa, nguvu ya kutoa ikitoka, lazima upate.
Hata kujitolea.
Na kanuni hiyo inazungumza hata mafanikio ya familia au jumuiya au nchi inategemea na mawazo ya wengi. Waraia wote wanapowaza mawazo ambayo ni positive, wanavuta vitu ambavyo ni positive. Kama wanawaza mawazo ya kushindwa shindwa, kukata tamaa, na hivyo hivyo. Kwa sababu ulimwengu wote baadaye una nguvu moja, inakuwa kama umeunganika katika level fulani. Unakumbuka nilisema wote tumetoka katika sosi moja. Kwa hiyo ndo hivyo ilivyo Irene Veda. Sijui kama nimekujibu vizuri.
Nimekuelewa vizuri sana. Kwa hiyo kufanikiwa kama ulivyoeleza ni mfumo wa mawazo ya kila siku unachokifikiria kiwe positive. Sasa unakuta watu wengi wanataka kubadilika. Kuna vitu vingi wanataka wabadilishe, hata vitu walivyozungukiwa. Unakuta mtu anataka awe mtu tofauti kabisa, ila ile environment ana feel kwamba yuko stuck in the environment. Sasa huyu mtu afanyeje ili aanze kubadilika? Maanake change starts from within.
Okay. Sawa.
Yes.
Nashukuru sana, hilo ni swala la kimsingi. Kwanza Irene Veda, hii akili tuliosema ya utambuzi inayokufanya uone, usikie, unuse, ulambe, upate hisia za kuguswa na kadhalika, pamoja na zinazorani mfumo wa mwili, yaani zinachukua kama asilimia isiyopita 10 ya akili yako.